Hello, mambo vipi? The boy 6669 Masazi TV. Tupo online na wanetu hapa mtaani. Tupo wanangu hapa Chamazi Magengeni. Tupo step by step mtaani hapa moja kwa moja. Brother, kauli yetu leo tunasema soka mtaani kwetu. Tuko na brother hapa, brother huyu atajitambulisha kwa majina yake. Brother, mambo vipi?
Poa.
Hebu naomba ujitambulishe kidogo tukufahamu.
Mimi naitwa Uchebe.
Ndio.
Uchebe mtu mbaya.
Brother, ni shabiki wa timu gani?
Simba lialia.
Unaizungumziaje mechi ya leo kwa mtani wako ikiwa ni mechi ni kama fainali hapa Benjamin Mkapa?
Mtani leo hatoki.
Kwa nini hatoki?
Hana timu leo. Hana timu. Yale Waarabu weusi tunashinda.
Hebu kifafanue kidogo mazingira yalivyo na mechi ilivyo. Hebu ongea kidogo mambo matatu kusikia hapo.
Mechi ya leo ni ngumu lakini tutashinda leo Waarabu.
Kwa hiyo brother, wewe ni Mwarabu.
Mimi Mwarabu wewe.
Neno moja kwa mashabiki wa Yanga.
Yaani wanagongwa kabisa tena 2-0. Kwa sababu wana roho mbaya sana yani.
Basi shukrani sana brother, asante sana.
Hamna tabu.
Bana, mimi naitwa Mdasiri Yahya Bas kama Vinga.
Okay, brother Mudasiri Abbas, Mudasiri Yahya Abbas kama Vinga. Hebu tuambie brother kwa uchache kabisa mechi ya leo unaichukuliaje kama mwananchi?
Mimi kama mwananchi, mechi ya leo ni ngumu, lakini kutokana na kikosi changu na timu yangu jinsi ilivyo perform mechi mbili tatu hizi, naonekana ushindi upo.
Brother kama Vinga. Tumeenda kwa Waarabu wametufunga 2-0 katika mzunguko wa kwanza, lakini mzunguko wa pili game kwenda kutamatisha ni kama fainali kwa Young Africans kuelekea katika hatua ya robo fainali. Hii ni hatua ya mwisho ya Young Africans katika hatua ya makundi.
Sahihi.
Hii mechi ni afe mtu, afe kipa, afe beki. Hebu tupe maneno mawili matatu mazito kwa ajili ya siku ya leo.
Na ndio maana tu kauli yetu mbiu kwamba gusa achia, twende robo finali.
Gusa achia.
Manake twende robo finali. Benjamin Mkapa Stadium lazima afe yule Mwarabu. Na ndio maana Al Hilal mimi alinifunga hapa, kule nikaenda kumaliza shughuli. Manake yule kanifunga kwao, hapa kwangu mimi namaliza. Gusa achia, twende robo finali.
Gusa achia, twende robo finali brother. Said Ramovic ni kocha ambaye tangu aje kimataifa amepata matokeo machache, lakini pia kuna mechi za awali amepoteza. Unamzungumziaje katika kikosi alichokipanga katika siku ya leo?
Yaani kikosi hiki alichokipanga mimi siwezi kumlaumu kwa sababu yeye ndo anajua wachezaji masaa 24 hapo nao. Mimi kila mchezaji anayempanga kama shabiki namuona yuko sahihi. Kwa hiyo siwezi kupinga eti kwamba huko afanya hiki afanya hiki. Hapana. Yanga nguvu moja, si tunachotaka gusa chia, twende robo finali. Hatuwezi kumpinga kocha.
Kauli moja ya mwisho kwa mashabiki wa Yanga.
Kauli moja kwa mashabiki wa Yanga, ngoma tunatinga robo finali.
Naitwa Hassan Said Kingwande.
Brother Hassan Said Kingwande. E bana, mechi ya leo ni finali kwa Young Africans ikiwa ni mechi ambayo ni must win, sio sare wala sio kupoteza.
Tunapita ndugu yangu, Waarabu unajua ile watatokea wapi ndugu yangu? Watatepeta tu. Kipigo kipo pale pale. Stefano kama kawaida na Dube chuma tatu wanakula nda robo finali.
Una uhakika kwamba leo tunatoboa tu kwa Benjamin Mkapa?
Asilimia kabisa 90, Waarabu 10 tu. Shughuli imeisha.
Kikosi cha Ramovic umekiona kilivyopangwa, nadhani umekipitia vizuri.
Naingia hapo.
Okay, ndio kwanza napitia. Unasemaje katika vikosi anavyopangaga Ramovic na mpaka hii mechi ya leo unapoenda kuiangalia?
Ushindi tu. Yaani wananchi hakuna cha kupoteza. Kinachotakiwa pointi tatu muhimu kusonga mbele.
Kauli moja ya mwisho kwa mashabiki wa Yanga wote.
Tuombe dua kwa Mwenyezi Mungu tunafanikiwa.
Mimi kwa jina naitwa Abdalla, mshabiki wa Yanga kindakindaki.
Brother Abdalla, mechi ya leo ni kali, mechi ya leo ni kama finali kwa Young Africans. Je, wewe unaichukuliaje mechi ya leo ikiwa ni nyumbani na ni mechi ngumu kwa Yanga?
Mechi ya leo ni ngumu sana, ila lazima pointi tatu tubebe. Hilo la muhimu.
Okay.
Kila mtu ashinde kwake.
Kikosi cha leo kimesimama hapa, kikosi cha leo kimesimama hapa. Kuna Djigui Diarra, Kibwana Shomari, Shadrack Boka. Hapa kuna Dickson Job, huyu ni captain, lakini kuna Baka, kuna Aucho, Mzize, Mudassir, kuna Dube, Aziz Ki na Musonda. Hiki kikosi wewe kwa kipindi hiki cha kwanza dakika 45 unakichukuliaje na unakichambuaje kwa uchache zaidi?
Hicho kikosi kikifanya vizuri, kikijituma, kinaweza kuleta matokeo mazuri. Mimi naitakia Yanga yangu ishinde. Kwa
Waarabu waliibuka na bao 2-0 ushindi mkiwa nyumbani kwao. Je, unaamini leo Yanga inatoboa ikiwa nyumbani?
lazima, kwa sababu iko nyumbani, uwanja wa kwake, kila kitu.
Yupo nyumbani, alifungwa pia nyumbani hapa na Al Hilal Omdurman, lakini pia alikuwa ni nyumbani. Je, mechi ya leo ni kama fainali brother, unaizungumziaje kwa uchache na kwa mwisho zaidi?
Cha muhimu kujituma tu basi.
Neno moja kwa mashabiki wa Yanga.
Na mmoja kwa shabiki wasiwe na hofu. Hii mechi lazima tushinde.
Of course kwa majina anaitwa Maulid Rashid Hussein, mkazi wa Chamazi Magengeni, dereva bajaji.
Brother, wewe shabiki wa timu gani?
Dar es Salaam Yanga Afrika.
Yanga leo ikiwa nyumbani Benjamin Mkapa, game ya mwisho katika hatua ya makundi ambayo inampelekea Yanga kufuzu endapo atashinda, lakini atakapotoa sare au kufungwa anabaki. Unaizungumziaje mechi ya leo?
Mimi binafsi naona mechi imeisha kabisa, hakuna kitu chochote ambacho labda kitaweza kutusumbua kwa sababu tuko nyumbani, tuna kila kitu, uwanja wa kwetu, mashabiki wa kwetu, mpira wenyewe wa kwetu. Hakuna kitu ambacho kitaweza kutusumbua. Jua la kwetu linawaka kama hivi, Mwarabu achomoke hata kidogo.
Young Africans dhidi ya Al Hilal ilikuwa ni nyumbani, uwanja wa kwenu, mpira wa kwenu, marefa wa kwenu, lakini vile mlifungwa. Na hii mechi ya leo ni mechi ngumu, mechi kubwa. Unasema kila kitu ni cha kwenu, mna uhakika wa kushinda. Je, hilo nalo unalichukuliaje?
Gemu ya Al Hilal binafsi kipindi kile tulikuwa tumepitia kidogo katika kipindi cha wingu jeusi ambalo kiufupi labda tulikuwa katika mkosi wa mechi mbili tatu, yani kama tulisheki kidogo. Lakini tumiinuka kuanzia mechi mbili zilizopita zikaleta matumaini, na moja kwa moja hii kwamba inaonyesha uhai wetu, kwamba moja kwa moja inaonyesha uhai wa Al Hilal kwamba sisi tuna perform kabisa na pasipo shaka sisi tunashinda.
Neno moja kwa mashabiki wa Yanga katika mechi ya leo.
Mimi naomba walioko uwanjani focus yetu iwe kwa support wachezaji wetu, kuwapa morali, tusivunjike moyo kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho, kuhakikisha tunachukua pointi tatu na magoli ya kutosha.
Kwa jina naitwa Ramadhani Bokwa, ni mkazi wa Chamazi.
Bado ni shabiki wa timu gani?
Mimi Simba Sports.
Kama shabiki wa Simba, mtani leo akiwa Benjamin Mkapa ni kwa mechi yake ya mwisho, mechi ambayo ni sawa na fainali kwake. Ni lazima ashinde apate pointi tatu, akitoa sare anaondoka na pia akifungwa mtani anaondoka. Hivi unaizungumziaje hii mechi ya leo kama mtani wewe?
Mimi kama mechi ya leo naizungumzia kwamba mechi ni ngumu kwa upande wa Yanga kwa sababu Arabu wanakuja hapa kwa niaba ya kutafuta tu pointi moja. Kwa hiyo kivyovyote mtani anabidi akaze mradi aweze kupata pointi moja. Lakini mimi nikiwa kama mwana Simba, mimi kitendo cha kwangu kumuombea Yanga apate matokeo yaliyokuwa mazuri, hicho kitu hakipo. Mimi najiombea mimi kama mimi siwezi kuisupport Yanga.
Tunasema ikija masuala ya kimataifa ni uzalendo, manake ni nchi inaenda kuperform. Ili nao unalipokeaje brother?
Hilo linabaki kwa neno tu, lakini moyoni kwa kila binadamu na kwa kila Mtanzania halina ukweli kwa 100% wala 80%. Ile inabaki tu ni neno linatoka labda kwa viongozi, lakini kusupport kama yani mashabiki wa Simba na Yanga linabaki tu kwa mdomoni, lakini sio mioyoni mwao.
Neno moja kubwa kwa mashabiki wa Yanga au mashabiki wa mpira wa Tanzania.
Neno kubwa zaidi kwa mashabiki wa Yanga walioenda uwanjani waisapoti timu yao. Sina lingine zaidi ya hilo.